Ni kweli kazi ya kutengeneza miongozo hiyo haikuwa kazi rahisi. Ilibidi tufanye utafiti mkubwa wa ndani ya nchi, mazingira yetu ya ndani ya nchi, lakini pia na nje ya nchi, ili tuweze kuimarisha huduma za ustawi wa jamii. Lengo letu kubwa ni kwamba huduma za ustawi wa jamii ziendelee kuboreka siku hadi siku, ziendelee kuimarika siku hadi siku. Na utengenezaji miongozo hii ni katika jitihada hizo, ni moja jitihada ambazo tunadhani zitasaidia katika kuimarisha huduma za jamii siku hadi siku. Mpaka sasa kuna mambo mengi ambayo serikali imefanya katika kuimarisha huduma za ustawi wa jamii. Nikianza kuziorodhesha hapa inawezekana nikachukua muda mrefu, lakini wote mtakuwa mnafahamu katika eneo la watoto na mambo mengi tumefanya kwa maana kuboresha huduma za ustawi. Lakini pia kwa wazee tumeboresha huduma nyingi. Lakini ukienda kwa kina mama katika makundi yao mbalimbali, hasa wale wahanga wa ukatili, na kwenyewe tumeboresha huduma mbalimbali. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali ikiwemo pia usuluhishi wa migogoro ya ndoa, familia, tumeimarisha utoaji wa huduma za unasihi kiasi kwamba familia nyingi ambazo labda zingevunjika, ndoa zingevunjika, sasa hivi ziko vizuri. Tumeziokoa ndoa nyingi. Kwa hiyo tumeboresha huduma za jamii katika maeneo mbalimbali. Lakini kama nilivyosema, labda nisiwachoshe sana kwenda kwenye eneo hilo, kwa sababu sisi wote hapa ni wadau wa huduma za ustawi wa jamii. Kwa hiyo nina uhakika tunafahamu mambo ambayo tumeweza kufanikiwa kuyatengeneza au kuyafikia katika kuboresha huduma za ustawi wa jamii. Ndugu washiriki, nataka niende moja kwa moja kwenye kazi iliyotuleta leo. Ndio maana nakwepa kuzungumza hayo. Kazi yetu leo ni kuzindua hii miongozo ambayo nimesema tumetengeneza kwa kufanya utafiti, kwa kutumia mbinu mbalimbali za kisayansi ili kupata mambo ambayo kwa kweli yatatusaidia, ikiwemo kupata maoni kwa wadau mbalimbali, ikiwemo nyie, lakini wadau mbalimbali hata wengine ambao hawapo. Lakini haya yote tunayafanya kwa sababu tunatambua kuwa huduma bora za ustawi wa jamii ndio msingi wa taifa imara. Mathalan, familia zetu zikiimarika, familia zikiwa imara na taifa linakuwa imara. Familia zikiyumba kidogo, na jamii itayumba na taifa litayumba. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba huduma zetu zinaimarika. Sasa katika kufanya hayo ndio tumekuja na hii miongozo mbalimbali. Ndugu washiriki, nitaenda sasa kueleza kwa ufupi lengo la kila mwongozo. Tunao labda kabla ya mwongozo, tuna muundo wa utumishi wa kada ya ustawi wa jamii. Alizungumzia hapa mwenzetu kutoka TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kuhusu muundo huu. Lengo la muundo huu wa kada ya utumishi ya ustawi wa jamii, lengo lake ni nini? Lengo ni kubainisha kinaga ubaga majukumu hasa ya hawa maafisa ni yapi, lakini na madaraja yao hasa ni yapi, ili kuondoa mkanganyiko. Wakati fulani unaweza kukuta afisa ustawi wa jamii labda anafanya kazi ambayo inapaswa kufanywa labda na afisa maendeleo ya jamii au na mtu mwingine. Kwa muundo huu utasaidia kuondoa mikanganyiko ambayo inaweza ikawepo. Lakini muundo huu utasaidia vyuo vyetu vinavyotoa taaluma ambazo ni muhimu katika Fani za ustawi wa jamii waweze kuimarisha mitaala yao. Vyuo vyetu viweze kujua ni watu wa namna gani tunawahitaji katika kada ya ustawi wa jamii. Na hapa tumeboresha na kuongeza idadi ya fani ambazo zinastahili watu wao au wale wahitimu kuajiriwa kama maafisa wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunatarajia itasaidia kuongeza pia ajira. Kwa hiyo badala ya kuangalia labda fani ya sosiolojia tu labda na wale wanaosoma social welfare au tuseme ustawi wa jamii, sasa hivi kuna kada mbalimbali ambao vyuo vyetu vinatoa. Kuna watu wanasoma kada inaitwa nini? Development Studies, taaluma za maendeleo. Kuna kada kwa mfano za teolojia, na kada zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine zinazungumzia au zinahusu jamii. Hao tumewajumuisha sasa, watakuwa wana sifa ya kuajiriwa kama maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo lengo kwanza, tunapanua wigo wa watu kuajiriwa kama maafisa ustawi wa jamii, lakini tunabainisha na sifa za watu wanaostahili kuajiriwa kama maafisa ustawi wa jamii, na kwa wale ambao wameajiriwa tumeonyesha mtiririko sasa wa kupanda vyeo, madaraja na vitu kama hivyo na ufanyaji kazi. Kwa muundo huu ni muhimu, na tunawashukuru wenzetu wa TAMISEMI kwa sababu tayari kama mliosikia wenyewe wamesema kwamba muundo huu watahakikisha kwamba unafanya kazi vizuri ili sasa uweze kusaidia kuboresha huduma za ustawi wa jamii katika halmashauri zetu, lakini pia katika maeneo mengine, sio halmashauri tu, maana maafisa ustawi wa jamii wako maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la pili, tunao mwongozo wa kuanzisha nyumba salama kwa ajili ya hifadhi kwa wahanga wa ukatili na usafirishaji haramu wa binadamu. Labda nizungumzie kidogo kuhusu dhana ya nyumba salama. Kiingereza wanaita safe house. Kwa nini tunafikiria kuwa na hii kitu? Mwongozo kwa ajili ya uanzishaji wa nyumba salama. Je, hizo nyumba tunakokaa si salama? Ni salama. Sisi wote tunataka kwenye nyumba ambazo ni salama. Lakini nyumba salama hizi ninazozungumzia ni kwa wenzetu ambao kwa sababu moja ama nyingine wanatoka au wanajikuta katika mazingira ambayo si salama. Mwanafamilia anaweza akajikuta familia yake imekuwa hatarishi. Mathalan, unaweza kukuta mtoto kafanyiwa ukatili katika familia yake na wazazi wake, ukatili mkubwa. So wakati mwingine naona watoto wanachomwa moto, wamefanyiwa vitu gani au ukatili wa aina mbalimbali ambao mnajua, sio? Sasa kumwendelea kumweka pale inaweza kuwa shida, ukizingatia kwamba huyo mzazi kwa mujibu wa sheria zetu lazima tumwajibishe, si ndio? Sasa anakuwa na kesi kule huko na inaweza kuwa ni hatarishi pia kwa huyo mtoto, sio? Sasa tunaanzisha nyumba ambazo zitatoa hifadhi ya muda kwa mtu wa namna hiyo wakati swala lake linashughulikiwa. Mnaipata eh? Na huko wataweza kupata huduma zinazostahili, huduma za unasihi. Kiingereza wanasema psychosocial support au psychological support. Wanapata huduma za unasihi, wanapata matibabu. Unaweza kukuta katoto kamefanyiwa ukatili mkubwa sana. Sasa huyo anatakiwa apate huduma za unasihi, lakini pia matibabu na huduma za kisheria. Tumeanzisha, mnafahamu, kwenye baadhi ya maeneo kitu ambacho tunakiita vituo vya mkono kwa mkono, safe houses, si mnafahamu? Ambapo kwenye ukienda pale, huyu mhanga akienda pale, sema ni mama, akienda pale tuseme amebakwa, amefanyiwa ukatili wa namna hiyo, atapata huduma za kipolisi pale, Polisi wataweza kumhudumia kama ni zile fomu ambazo zitamsaidia kutibiwa watampa pale. Kutakuwa na mtaalamu wa unasihi pale, lakini pia mara nyingi vituo hivi viko mahospitalini, anaweza kupata huduma za matibabu. Sasa mtu huyo tuseme ukatili umetokea nyumbani kwake, ukimrudisha nyumbani inaweza kuwa haraka haraka, inaweza kuwa ni shida kubwa. Kwa hiyo huyu tunamweka mahali kwanza